Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji, kamishna msaidizi mwandamizi ACP Protas Mutayoba amesema.
Kwa hiyo wananchi wengi walikuwa wanakimbia, wengine wanaambiwa watoto wao wamevamiwa na nyuki, kwa hiyo wanajaribu kuja shuleni, lakini kulingana na ile hasira ya nyuki wanasikia tayari wamekimbia kurudi huko walikotoka. Wengine wanaanguka na baiskeli zao na nini. Kwa hiyo taharuki ilikuwa ni kubwa, lakini polisi baada ya kupata taarifa wakaingia katika eneo hilo, wameweza kudhibiti hiyo hali, na wenzetu wa TFS wamekuwa msaada mkubwa sana.
Mkuu wa shule ya msingi Umwe Mwalimu Ramadhani Hassani, waokoaji majeruhi wa tukio hilo ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika wodi ya dharura kituo cha afya Ikwiriri, wamezungumzia hali ilivyokuwa.
Kwenye majira ya saa 4 shuleni kwetu pale liliingia kundi kubwa la nyuki likaathiri shughuli zote za shule zilikuwa zikiendelea, ziliwaathiri walimu, wanafunzi na jamii inayotuzunguka. Hata kwenye magari barabarani walikuwa wanapita, nyuki lilikuwa kundi kubwa sana. Katika kundi hilo la nyuki liliwajeruhi wanafunzi, walimu na wapita njia.
Kiukweli mimi sijawahi kung'atwa na nyuki. Kwa ndo mara ya kwanza walivyonivamia pale. Yaani ni maeneo mengi ambayo walivamia, lakini usoni hapa ndo pale wamevimba na mikononi. Maumivu ni makali. Na wale nyuki walikuwa ni wengi. Yaani walivamia wengi kwa wakati mmoja.
Watoto kama 19 wa umri kati ya miaka 5 mpaka 10 na walimu watano na askari mmoja, hao wakiwa watu wazima. Hao ni sehemu ya majeruhi wa hiyo ajali. Tuliweza kuwahudumia, kati yao watoto kama 11 tumewaruhusu.
Nyuki walivamia kwenye madarasa, walikuwa watoto kama 230, madarasa 10. Kwa hiyo watoto wote wakasambaa, na walimu watatu ndio wako serious ambao wako hospitali kwa sasa. Tutapata maelekezo toka mamlaka za juu. Kwa sasa siwezi kusema lolote kwa sababu ni tukio ambalo limetokea katikati. Na sasa tulichofanya cha kwanza ni kuokoa maisha ya watu.
Licha ya kutokea taharuki ya nyuki, lakini jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Rufiji limewahakikishia wananchi hali ya usalama ni shwari. Na mimi ni Fortuna Suleiman, ITV, Ikwiriri.